Ikhwati ya iman, kwa sababu hali ya anga inabadilika na kawanda kama hili limejaa mashehe na maustadhi, twaomba radhi kwa wale ambao kwamba watasimama mbele yetu, turidhie na mtuchukulie udhuru, kwa sababu sote hatuwezi kusimama na kuzungumza. Kwanza, kuna ndugu yetu ambaye ni kiongozi wa serikali, japo si Muislamu, lakini akafanya juhudi zake zote, akawasiliana na sisi baada ya kupokea ualishi na akafika. Hata tulipokuwa hapa akisikia watu wakisema mashallah, aniita anaambia ustadhi, mashallah inamaanisha nini? Mwenyezi inshallah pia muongoze na ampe nuru ya Uislamu inshallah. Moja katika usiku awe pamoja na sisi inshallah katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tutampa nafasi kiongozi huyu azungumze machache, atusalimie, azungumze machache kwa sababu hali ya anga ndiyo hiyo, naye si mwingine ni Assistant Chief Kahindi.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasoma leo basi hayo maneno ha? Haya, kwa wale wasionijua kwa majina, naitwa Kahindi Kalu, ikiwa naibu chief katika kata ndogo ya Kiriba Wangwani sublocation ambayo imepakana na Mavueni Majajani sublocation, tukiwa katika Mavueni Takaungu location ambayo inaongozwa na chifu wangu Omar Ali Lala ambaye pia uwalishi aliupata lakini hajaweza kuwa pamoja nasi. Langu ni kushukuru kwanza wale maustadhi wote, masheikh wote waliofika hapa kwa ajili ya sherehe hii ya kufuzu kwa wanafunzi wetu hawa katika madrasa hii yetu ya Majajani. Nasema hongera sana kwa kutambua uwepo wetu kama viongozi wa serikali. Nasema asanteni sana. Labda na moja au mbili. La kwanza hususan ni haya masuala ya dini, na kimtazamo wangu nahusisha masuala haya ya dini na usalama wetu sisi sote. Kwa kweli visa vingi vya utovu wa nidhamu ambazo zinasababisha labda kutokuwa na hali ya usalama huko mitaani kwetu zinaletwa na kwamba mara nyingi sisi wazazi tunakosa kuwaelimisha watoto wetu ama kuwalea watoto wetu kwa misingi ya dini, iwepo labda dini yetu ya Kiislamu, iwepo pia ni dini ile nyingine ya Wakristo. Mara nyingi wahalifu wale ambao wanatatiza usalama wetu utapata mara nyingi hawamo ama hawajalelewa katika misingi ile ya dini. Na nashukuru kwa yale yote ambayo nimesoma hapa leo, ni kwamba watoto hawa ama wanafunzi hawa labda ndio wametuleta hapa. Mimi kimtazamo wangu naona wanaendelea vizuri, na hongera kwa walimu Wale wote ambao wamehusika katika kuwaandaa watoto hawa katika kuwalea kimsingi ile ya dini. Naamini wazi kwamba baada ya kupata mafunzo haya wataendelea zaidi, si hapa madarasa tu peke yake, bali kunazo zile ngazi tofauti tofauti ambazo wanaweza wakaendelea nazo, na mwisho wa siku tukapata wale viongozi ambao wataweza kujiunga na serikali yetu tukufu kama tunawahitaji hawa majaji. Kuna wale majaji wa Kiislamu, kuna wale wa Kikristo. Kwa hivyo kufikia kile kiwango cha kuwa jaji ama jaji katika kile kitengo cha dini yetu ya Uislamu, tunaita kadhi, samahani. Asante sana kwa kunikumbusha. Kwa hivyo lazima upitie zile ngazi zote kitambo uitwe kadhi, huwa umeanza huku chini. Na kiongozi yule aliyekuwa hapa, yule master of ceremony aliyekuwa anaendesha hapa, amesema kwamba ama amewahimiza wazazi, unasema mtoto ni mkubwa kule nyumbani, unamlaza kitanda chake, lakini ukija masuala ya madrasa kumleta mtoto unasema hajafika, ni mtite, yani ni mdogo. Kwa hivyo wazazi wale wote ambao labda hawajaingiza watoto wao katika madrasa hii hapa Majajani, na wahimiza mkafanye hivyo, maana hapa ni mahali pasawa, dini inafunzwa hapa, masala yale ya shule yanaendelezwa. Kwa hivyo tuwalete watoto wetu ili kwamba wakaweze kupata manufaa ambayo yatakuja kuwa na faida wakati ule ukifika. Kulingana na hiyo hali ya hewa vile jinsi ilivyo, sitakuwa mwingi wa maneno, ni kwamba nahimiza pia kunayo sherehe ya Jamhuri Jumanne inayokuja. Kwa hivyo nawaalika katika sherehe ile ya Jamhuri itafanyika pale Mkwajuni Polytechnic. Nafikiri wakazi wa Majajani mnapajua Polytechnic ni wapi pale Mkwajuni. Kwa hivyo sherehe itafanyika pale tarehe 12 ya Jamhuri, ambayo ni sherehe ya kitaifa. Kwetu huku tuliko ni Kilifi South. Kwa hivyo DC wetu wa Kilifi South atakuwa pale na viongozi wengine mbalimbali. Kwa hivyo ninawaalika waweze kujumuika pale ili tukawe na sherehe ya kufana jinsi ambavyo tumehudhuria hii sherehe ambayo pia ni ya kufana, na nimeshukuru kwa kutambua uwepo wangu ama wetu sisi kama serikali, nami nikasema sitaweza kukosa ila nitahudhuria. Na wacha niseme ni mara yangu ya kwanza katika hafla kama hii ya Kiislamu. Labda wakati mwingine msichoke kunialika, mimi ni mwepesi, nitahudhuria, na labda nitafutia kanzu tuwe ili tuwe gora moja. Mtafutie kanzu ili tuwe gora moja. Naona wale viongozi wetu wa serikali wanapotembea misikitini mara nyingine wanavishwa kanzu na kofia, basi wanakuwa wote ni wamoja. Kwa hivyo niombe tu, iwapo labda hafla kama hii ya mwakani itakapofika, kusema Kalu njoo, basi natumai nitakuja kupata kanzu na kofia, basi tuwe gora moja. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atuajalie rehema zake. Shukrani.
Shukran Bwana Naibu wa Chief. Mwenyezi Mungu akubariki, azidi kukuongoza kuiona haki na kuweza kuifuata, na si kanzu tu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, ajalie tuswali wote inshallah, twakuombea mchana na usiku. Kabla sijampa nafasi ustadhi wangu shekhe langu ili aweze kumkaribisha mwalimu wangu Dr. Abdul Latif, kisha Sheikh Shami kumalizia, ambaye ndiye atakuwa shekhe letu mkuu wetu katika mkao kama huu.
Kutuhitimishia, tumtambua pia Chief Juma Mohamed ambaye pia yeye ni chief, tumtambua ni mzazi, kwa sababu hapa yeye ni mzazi na mashallah ni mzazi pia ambaye ana juhudi, japo amechelewa kidogo, lakini pia amefika kwa dharura za kikazi, amechelewa, lakini tuko pamoja naye, tukushukuru. Karibu, hapa ni kwako, ni boma lako, ni nyumba yako. Nitachukua nafasi hii kumpa kipaza sauti Al-Ustadh Habshi ili aendelee atakayoendelea nayo, na wala sitampimia insha Allah, kwa sababu itakuwa nimekosa nidhamu nikiwa nimeelekeza na kumpa amri ya aina yoyote. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mwanzo tuna furaha sana Sheikh Muhammad na watu wote wa Majajani namna walivyoiandaa hii hafla, wawapa shukrani kubwa sana. La pili, kuna kaida Waarabu wamesema, idha ahsanta ila ahadin fala tadhkur ihsana wa idha ahsana ahadun ilaika fala tansa ihsana, yani unapomfanyia wema mtu basi usikae mahala kutaja kuwa jamaa, juzi nimempa kanzu Ustadh Habshi, ama juzi nimempa shilingi 100, ama juzi nimempa chakula. Usitaje, maana yake utapunguza zile thawabu zako. Wa idha ahsana ahadun ilaik, lakini mtu atakapokufanyia wewe wema, fala tansa ihsana, daima usisahau ihsani yake na wema wake alokutendea. Ndio utakuta leo ustadhi wamshukuru chifu, washukuru wazazi, washukuru maustadhi hapa, sisi tulifanyia ihsani, lakini sisi hatuwezi kusema kuwa Ustadhi Muhammad tulifanyia kadhaa kadhaa, maana tutapunguza zile thawabu. Tukisema hivi, natoa shukurani pia kwa Ustadh Shami. Ustadh Shami ni mwalimu wetu, ni babu yake Ustadh Muhammad, kwa sababu katika miaka 80 mimi nilipokuja Tana River kuja Mambrui, Ustadh Shami ndiye alotupokea. Mimi tulikuwa katika Swafitani, mimi kuna jamaa mwingine ustadhi aitwa Ali Muhammad Awad, jamaa wengi grupu watu wa Mambrui, wengine wa Garissa, wapi, tulisoma Swafitani. Ustadh Shami yeye ndiye alotusimamia na kusomesha, ndio alotuanza Swafitani. Mpaka nakumbuka maksi za Mambrui sio kama huku. Zamani huku somo wapewa 100, kila somo ukimaliza 100, lakini kule wana kaida yao, waweza ukafanya masomo yote ukiangalia ni 50 ulizopata. Sikuwa ni 50, wanakisia ile daraja ya yale masomo ndio wapewa 1, 2, 3. Mpaka mimi wakati huo tuliyasoma somo yote tukahifadhi. Nakumbuka nilipoteza 5, ikawa nimepata 45. Ustadhi Ali Muhammad Awadh ndiye alofaulu, tukarushwa kuanzia thani mpaka Safirabi. Kwa hivyo Ustadh Shami ndiye alotufungua. Leo ukimwona Ustadh Habshi naye anaghani, yeye ndiye alikuwa akichukua ile labistu thauba raja ile mahadhi, tukienda Lamu ndio wa kwanza alipotoa sehemu sehemu, tunatoa shukurani hiyo. Kwa hivyo sisi ni lazima tutoe shukurani. Wazazi, toeni shukurani kwa walimu ambao kwamba wamewafundishia watoto wenu, kwa sababu wewe zamani lau ingekuwa mwanao asingemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukaswali ukafunga ukafanya mambo yote, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto wako angekwenda kutoa hoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa wewe hukumsomesha dini wala hukumuonyesha yalo sawa. Lakini walimu wamebeba majukumu kama hayo, kuwafanyia watoto wenu, kuwaelimisha. Hiyo ni shukurani yatakikana nyinyi watu wa Majajani, na sote tuangalie ni kitu gani ambacho kwamba tutawafanyia walimu kama hawa ili wazidi kuwaelimisha watoto wetu.
Mimi kazi yangu ni kumkaribisha Dr. Abdul Latif azungumze yake katika hadhara kama hii, alafu atamalizia Ustaz Shami. Hawa ndio ambao kwamba tumewakaribisha leo wajione kuwa wao ndio wenyewe hapa, kwa sababu ni ustadhi, huyu ni ustadhi wangu, hapa ni kwao. Lolote watakalolizungumza kwa manufaa ya markazi kama hii, insha Allah tuwakaribisha Sheikh Abdul Latif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Na shukuru idara ya madrasa pamoja na wasimamizi wa hafla, wazazi, wanafunzi, wageni, waheshimiwa waliohudhuria wote hapa kwa kunikadimisha mimi kusimama mbele yao kuzungumza machache juu ya munasaba kama huu.
Mbona sauti kama imepungua? Sauti mbona imepungua huko juu? Inaongea polepole sana.
Ustadhi Muhammad amenitaja mimi kama mwalimu wake. Hii yote ni tawadhu yake na unyenyekevu wake na utu alionao. Mimi na yeye hatukukutana muda mrefu, ni muda mfupi tumekutana kama walimu katika kubadilishana mawazo, na mkutano wetu mkubwa ulikuwa ni namna gani tuweze kuendeleza madarasa zetu, vipi tuweze kuwasomesha watoto wetu kwa njia mzuri, isalu lmalumati ila daris biasra'i waqtin mumkin wa biashali waqtin mumkin. Vipi mwalimu anaweza kufundisha, kufikisha yale masomo katika kichwa cha mwanafunzi au kwa mwanafunzi kwa muda mfupi na kwa njia sahali. Hiyo ndiyo iliyotukutanisha na ustadhi, tukayasoma hayo na mengine mengi. Lakini mkutano huo au daura hiyo ilikuwa ikiongozwa na shekhe letu, mzee wetu, kiongozi wetu, murabbi wetu, Ustadh Shami Uthman Msham hafidhahullah wa raah, mwana harakati mkubwa. Mimi sitoingilia nyanja nyingi kwa sababu najua Ustadh Shami tangu ahudhurie hapa ashachukua mulahadhat ambazo atazijadili na atazielezea suluhisho yake. Ashasoma hapa katika uwanja Ustadh Shami kwa muda huu, ataeleza matatizo aliyoyaona na yaliyoko na suluhu yake atatuelezea. Lakini mimi ningependa kuwafahamisha wazazi umuhimu wa jambo kama hili. Mmoja inasemekana alikwenda kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akamshtakia mwanawe kwamba amempiga yule kijana, amemchapa babake. Alipofika Sayyidina Umar akamuuliza, je, huyu mwanao umemfundisha nini katika dini ya Mungu wake kumwelewa Mungu? Asema, sijamfundisha kitu, nimemfundisha kuchunga ngamia. Tangu ainukie mimi na yeye twachunga ngamia, sasa amekuwa barobaro, nimemwachia ngamia. Sayyidina Umar akamwambia, bahati yako ni mzuri, hajakupeleka kichinjioni. Huyu mwanao mwisho atakufunga kamba kama vile ngamia siku yake ikifika, na wewe atakupeleka kichinjioni ukachinja. Hawa watoto wakisoma si kwa faida yao tu, bali ni kwa faida yetu sisi wazazi. Na hilo limethibitishwa na Bwana Chifu kwamba imethibitisha dirasa, research na upelelezi kwamba uhalifu mwingi wa mitaani umetokamana na watoto ambao hawana mafundisho ya dini. Sasa wewe baba upate amani nyumbani, wewe mama upate amani nyumbani, msalimishe mwanao kwa Mungu, mpeleke madrasa afundishwe Mungu wako ni nani. Sasa Mungu ndio atamwambia, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Bwana Chifu, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, mzazi wako akiwa anaenda kinyume na mafundisho ya dini na akakuinsist ufanye maadili yasokuwa ya Mungu, usimfuate, lakini usimtukane, kaa na yeye kwa wema, madamu yeye ni mzazi wako. Sasa hayo yamefikia, wakhtalifiana dini wewe na mzazi wako, lakini usimtukane, lakini usimkosee, lazima usimkejeli, kaa na yeye kwa wema. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mungu amesema anayefaa kuabudiwa ni yeye peke yake, na wazee wakaliwe nao kwa wema, wazazi wawili. Lakini hayo umwambii wewe nyumbani, ataambiwa na mwalimu wapi? Madrasa. Na si hilo tu, mwanao akishasoma Mungu akamfungulia katika dunia yake, hatoona raha mpaka ashirikiane na wewe mzazi wake, akuweke vizuri, akuangalie vizuri, uishi katika nyumba nzuri. Hataona raha kwamba mimi nimepata nikaishi kwenye magorofa, mamangu nimwache kwa udongo. Sema nyumba ya kwanza ataishi nani? Mamangu. Hivyo ndivyo wanavyofundishwa hao watoto. Haya ni ya dunia. Na siku ya Kiyama Mtume anatuambia man qaraa alqur'ana wa ta'allamahu wa amila bihi ulbisa walidahu tajan yawm alqiyama. Mtoto anaposoma Qur'ani na yeye akaifanyia kazi ile Qur'ani, siku ya Kiyama tukifufuliwa mbele ya Mungu, wazazi wataitwa kwa majina, fulani bin fulani na fulana binti fulani, mama na baba watakuja kwenye jukwaa, kwenye manasi, wataingia kwenye steji, halafu waambiwe wavalishwe taji la kingi na kwini kwenye vichwa vyao. Watawamuuliza, ni nini hizi? Asema mwana wenu kazi aliyoifanya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie wazazi wote tupate malipo kama haya. Na nyinyi watoto, Mwenyezi Mungu amewapangia mambo yenu. Mtume hakutusahau sisi watoto. Mtume amesema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila janna. Wewe mtoto ukatoka nyumbani kwenu, nisikilizeni sana watoto, hii ni yenu, sikilizeni kwa makini. Mfuko wako na champali zako au bila viatu, kanyaga ardhi, kimbia madrasa na msikitini kusoma dini ya Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusahilia kwenda janna, kwenda peponi, na atakufungulia dunia na dini yako. Man talaba al-ilm, man talaba ad-dunya au man arada ad-dunya fa alayhi bil-ilm, wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-ilm. Anayetaka dunia lazima asome, na anayetaka akhira pia lazima asome. Kusoma ni wajibu wetu, na walimu si mshahara tu, bali Mtume amesema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu mheshimiwa katika society, mheshimiwa katika jamii, mheshimiwa wa hapa Majajani ni mwalimu.
وعلمه.
Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'an, mbora wenu ni yule atakayesoma Qur'ani, wa 'allamahu, na yeye akaisomesha, huyo ndiye mbora wenu. Wa khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayefaa watu. Je, walimu watufaa hawatufai? Watufaa hawatufai? Hao ndio watu bora, tukae nao kwa wema na tuwaangalie kwa uzuri na tukae nao kwa hisani na tuwakaribishe katika nyoyo zetu na tuwapende. Kwa haya na mengi ambayo yamezungumzwa na ndugu zangu waliotangulia, na washukuru nyote mlionipatia fursa kama hii. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Nafikiri sina budi ni kumkaribisha kiongozi wetu, shekhe letu, murabbi wetu Al-Ustadh Shami Uthman Msham, falyatafadhal mashkuran ma'jura.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Yaqulu tabaraka wa taala, Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kazi ambayo tumeishuhudia hapa ni kazi mzuri kabisa. Ndio tumeondoka mimi na kijana wangu Dr. Abdul Latif Ibrahim, ambao yeye hii kazi nimemshika mkono tuifanye pamoja, kwa sababu yeye ana maarifa ya kimaendeleo ya kisasa. Yeye amesoma mpaka sasa asomea udokta, amaliza katika University ya Uganda, na vile vile ni muhadhiri katika baadhi ya zuo zikuu hapa Pwani. Ndio nikamwambia twende, na uko rafiki yangu pia kijana wangu Sheikh Suleiman Ali, tulikuwa pamoja Mambrui tukisomesha, baadaye ndo akaja Mnarani, nikamwambia na wewe tukutane pamoja twende Majajani. Majajani nilikuwa sijui, lakini mtu mzuri hujulikana kabla hajaonekana kwa yale maelezo. Mimi nilikuwa nikizungumza na walimu na nikitembelea Ganze. Nilipokwenda Ganze, kwa sababu niko katika Council of Imams, CIPK, baraza la maimamu, mimi ni mwenyekiti Kilifi nzima hii. Tukawa lazima tutembelee sehemu hizo za Ganze na Rabai na kwengine. Sasa kule ndio waliandika jina, niliwaambia kwamba tuko na mashindano ya madaris 52 ambao mimi nazisimamia. Madarasa 52 ambao zafanya mtihani mmoja zote, alafu baadaye yatolewa mshindi mmoja katika madarasa 52. Na utoke utakapotoka, swala ndio hiyo hiyo. Ukitoka Ganze, ukitoka Malindi, ukitoka Ngoni ni hiyo hiyo. Sasa yeye aliandika madarasa moja pia Majajani. Katika mawazo yangu nilifikiria Ganze na Majajani ziko pamoja. Sijui kwamba ni hapa barabarani napita asubuhi na jioni. Mimi nilifikiria kwamba iko mbali. Lakini alipokuja katika mtihani ndio nilijua kwamba hapa kuna siri nyingine inaendelea. Kwa sababu katika madarasa 52 ambazo kuna madarasa za mashambani, kuna madarasa za mjini pia. Mimi nina markazi 4 ambazo nimezijenga sehemu ya Magarini, na kuna nyingine ziko 4 5 ambazo ziko sehemu za Malindi sub county. Sasa hizi nazo zote zikafanya katika mtihani. Katika kumaki mtihani nikaona wanafunzi wa Majajani wapanda tu katika yale majibu yao. Mwisho kabisa, kwa sababu mtihani wenyewe wote nausimamia mimi na huwa ndiye ninayejua siri wale wanafunzi wanavyofanya. Na tuomba pia walimu wengine mkitaka kushirikiana tuwakaribisha, hakuna ugumu katika huo mtihani. Maadamu umefuata manhaji Nur, manhaji ya Ghanai, waweza kuingia na hakuna uzito isipokuwa ni bidii. Kama ni mvivu basi una utakalopata. Sasa mwisho, Majajani katika madarasa 52 imetoka madarasa ya 3.
Takbir.
Madarasa ya kwanza ni Ar-Rahma Malindi, na madarasa ya pili ni At-Thaqafa Malindi. Madarasa ya tatu katika 52 ni Majajani Ar-Rahma. Sasa nilipoona hivyo nikaona sasa hata kama iko ndani ya shimo Majajani inanibidi niende nione. Sasa ndio ustadhi, tukionana mara nyingi tukizungumza, na ni kitambo nazungumza, mimi nikipita hapa kwenda Mombasa nitakuja huko, ndio akanielekeza ni karibu tu, sio mbali.
Kwa hivyo muna kitu kizuri, muna kitu cha maana, lakini neema mkiwa nayo hamuitambui, ndio kawaida ya mwanadamu. Lakini mimi nawahakikishia kwamba muna kitu cha maana, tena kazi mzuri inayofanywa. Si ajabu mara hii labda wakiingia kwenye mashindano watoke number 1, na wakitoka number 1 basi hapo nitakuwa na zawadi yangu mbali ambayo nitakuja kuitoa hapa. Sitaitoa kule penye watu wengi na sitawaambia ni zawadi gani. Kwa hivyo musione kwamba ni kitu cha kawaida. Hii madrasa ni nzito, na uzito wenyewe umetoka kwa walimu wana bidii. Sheikh Muhammad na wafuasi wake, maustadhi na maustadhati wamsikiza. Ama kitu kimoja shekhe, nataka kukuhakikishia, kama utakuwa na mawazo ufanye kazi bila ya upinzani, nenda ukalale, hufai. Mpaka uhakikishe kwamba upinzani ni chumvi. Kama mahali hakuna upinzani, huwezi kuendelea. Na ukiona umekwenda mahali makini, hakuna ushindani, hakuna shida, hakuna kupingae, basi ujue hujafanya kazi bado. Wakati ukifanya kazi, lazima watu watajitokeza kila upande. Kwa hivyo hakuna haja ya kujibizana na wapinzani, watatuchelewesha safari yetu. Sisi ni kwenda mbele, na walioko mbali tuwavute, tutumie maneno mazuri mazuri. Haya ndio nasaha yangu ambayo nimependa kuwapa, na mimi niko ndani ya kazi hii. Wakati nikifika miaka 7, lillahi alhamd, miaka 7 nimehitimu Qur'ani. Nikifika miaka 7 mimi nimehitimu Qur'ani. Nikifika miaka 15 Ustadh Muhammad amenikabidhi shahada ya thanawia. Kwa hivyo kutoka wakati huo wa miaka 15 mpaka sasa niko ndani ya hii kazi miaka 45. Tanganya 15 na 45 utaona jumla ni miaka mingapi yote. Kwa hivyo, na jambo lingine, watu ambao wanafanya kazi nao sana ni wa Mijikenda, ndio ambao wanafanya kazi nao sana huko ndani mpaka Marafa, Sosoni, Garashi, zote hizo tuko nazo. Hivi kesho kutwa tuna safari ya kwenda mpaka Langobaya na upande mwingine kutembelea. Kwa hivyo huku pia tutataka tuwe na ushirikiano, tutataka mahali kama hapa iwe ndio markazi ya upande huu wa Kilifi. Ni north ni south? Kilifi North, eh? Kilifi North. Upande huu wa Kilifi North pia sasa tutafanya hii ndiyo markaz ya watu wengine kuja kukutana hapa, kushauriana hapa na kupanga mambo yetu hapa. Nikimalizia maneno yangu, mimi namwambia Bwana Chifu yeye azungumze na Ustadh Muhammad, amwangalie huvaa namba ngapi kanzu na kofia huvaa namba ngapi juu yangu, kofia yako na kanzu. Lakini hatutakupa mpaka kwenye hafla, ila kitu kimoja, ukipiga shahada kabla tutakupa, lakini kama hujapiga bado watakuwa time siku ya hafla hiyo ndio yako. Na hapo tutakuwa sampuli moja, tutakuwa jora moja, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kwenye mambo yetu yote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakumullahu khairal jaza. Ikhwati al-ahibba, ningeomba tuwe na subra tukamilishe sehemu ambayo kwamba imebakia, sehemu ambayo kwamba ni ya kuzawadisha wale wanafunzi ambao kwamba wamefanya vyema katika mitihani yao. Japokuwa hatukuwa na uwezo wa kuzawadisha wanafunzi wote kwa sababu ya hali zetu tunazozijua wenyewe.
Ningependa pia Sheikh Shami achukue ujumbe kutoka Majajani, ikiwa kuna pahala pa kupeleka aweze kupeleka, kwa sababu yeye ni mwanaharakati mkubwa na harakati zake zaonekana na zafahamika, na ndio maana leo akaacha harakati zake nyingi na shughuli zake, lakini akasema nitafika Majajani. Na si kwamba amesema nitafika, alikuwa akinipigia simu, akiuliza barabara kwa vipi, nitafikaje. Lakini walillahi alhamdu, leo amefika. Mwenyezi Mungu azidi kumhifadhi, ampe nguvu zaidi, mambo kama haya aweze kuyaendeleza zaidi. Madrasatu Rahma ndio madrasa ya kwanza katika kitongoji cha Majajani. Madrasatu Rahma ndio ya kwanza, lakini inabaki kuwa yatima. Lakini si yatima kwamba haina harakati, ni yatima ya kwamba inahitaji kusukumwa. Madrasatu Rahma kama hii ambayo kwamba twaiona ina jumla ya wanafunzi 267. Wanafunzi hawa 267 wanafundishwa na walimu watano, walimu ambao kazi hii ni kwa kujitolea wala si kwa mishahara. Kwa sababu ikiwa tutaeleza hivi sasa kile kiwango ambacho kwamba walimu wanakipata, kila mmoja atasikitika na atajiuliza hawa walimu wanaishi kwa hali gani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa nguvu walimu na himma na kazi yaendelea. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba lafaa pia kutiliwa nguvu zaidi. Walimu watano wanafundisha wanafunzi 267. Madarasa ama fusuli, Madrasatu Rahma ina fusuli 10 za kimasomo. Raudha imegawanywa sehemu tano. Kuna Raudhatul Alif, Raudhatu Ba, Raudhatu Jim. Raudhatul Alif ni vile vidogo kabisa ambavyo kwamba tumeviona vikisoma nafasi ya mwisho, wengine ambao wazazi wao tuliwafundisha hapa. Alafu Raudhatu Ba, wale waliopanda kidogo, na Raudhatu Jim. Alafu kuna Tamhidu Sughra na Tamhidul Kubra. Hizo ni fusuli tano. Alafu kuna awal, thani, thalith mpaka khamis kwa idadi ambayo kwamba tuko nayo. Lakini madarasa haya yote wanasoma katika madarasa manne, la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Jumla ya wanafunzi 267. Wanaposomea, lau kukipiga wingu, basi itabidi tufunge vitabu, wanafunzi wasimame wima mpaka mvua isimame. Ikishasimama tupige deki, alafu tuone ndio tutasoma namna gani. Na hizi ndizo hali ambazo kwamba tuko nazo na changamoto ambazo kwamba tuko nazo. Msikiti pia kadhalika, hali ni hiyo hiyo. Hii inaonyesha ya kwamba hakuna mfadhili wala msimamizi katika huu msikiti ila ni wazazi wenyewe. Hata harakati tunayoiona na hizi harakati zote ni wazazi kujizatiti na wazazi kuamua na kukubali kwamba dini ni lazima iwe ni yenye kwenda mbele, na twawapongeza na Mwenyezi Mungu azidi kuwanawirisha na awape nguvu na himma ya kuendeleza dini. Kwa hiyo ni ujumbe ambao tumependa pia Sheikh Shami kupokea na mwalimu wangu Dr. Abdul Latif, alafu wao wenyewe wataangalia vile ambavyo kwamba watakuwa ni wenye kufanya insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri insha Allah.
Tumefikia sehemu ya kutoa zawadi. Tutaanza na Raulatul Alif. Hawa ndio wanafunzi wa kwanza ambao tutakuwa ni wenye kuwazawadisha. Ningemwomba Ustadh Ali kutoka Mkwajuni, kibao cha Takaumu inshallah, aje hapa mbele kuwapokeza zawadi wanafunzi kama hawa. Raulatul Alif iko na wanafunzi 26 waliofanya mtihani, masomo yao ni 6. Wa kwanza katika wanafunzi hawa ni Zulfa Khamis, Zulfa Khamis Suleiman. Zulfa ukitajwa Zulfa Khamis ndiye ambaye ameshikilia nafasi ya kwanza kwa maksi 535, akapoteza maksi 65 peke yake. Wa pili ni Naifat Othman. Naifat Othman alipata maksi 516, akapoteza maksi 84. Naifat Othman. Hawa ndio wanafunzi wa Raulatul Alif. Na aliyeshikilia nafasi ya tatu ni Salwa Fadhil. Salwa Fadhil. Hawa watoto ni mapacha watatu, wanakuja madrasa. Mmoja akisema ni mgonjwa, wale wengine wote nao wanadinda kuja madrasa ni wagonjwa. Mapacha watatu, na alhamdulillah wote wanasoma darasa moja na maendeleo yao ni mazuri mashallah. Amepata 495 akapoteza maksi 105. Salwa Fadhil. Kwa haraka haraka tukienda Salwa Fadhil. Shukran al-akh Ustadh Ali, shukran jazila wa barakallahu fik. Raula Tuba. Raula Tuba aliyeshikilia nafasi ya kwanza ni Taslima Omar. Taslima Omar. Taslima Omar, fanya haraka. Taslima Omar alishikilia nafasi ya kwanza kwa maksi 635, akapoteza maksi 65. Ndugu yangu Ustadh Khamis Juma kutoka Rizavu, inshallah tukuomba uje hapa mbele kuwazawadisha wanafunzi kama hawa. Taslima Omar amepata maksi 635 akapoteza maksi 65. Wa pili ni Matano Ali. Matano Ali alipata maksi 610 akapoteza maksi 90. Matano Ali, kitajwa fanya haraka haraka kwa sababu ya wakati. Na watatu ni Yunus Abdullah. Hawa pia ni watoto mapacha ambao wote wasoma darasa moja, lakini mmoja akamshinda mwenzake. Yunus Abdullah. Yunus Abdullah. Yunus Abdullah ni mgonjwa, Mungu amwafu ampe shifa ya haraka. Alipata maksi 598 akapoteza maksi 200 na 102. Tukienda Raulatu Jim. Raulatu Jim aliyeshikilia nafasi ya kwanza ni Zainab Ramadan. Shukran al-akh Ustadh Khamis. Inshallah nimwalike mwanaharakati katika sehemu za Kauma ambaye tunashirikiana kwa hali ya juu, al-akh Ustadh Juma, Awe ni mwenye kuwazawadisha wanafunzi wa Raudhatu Jim. Zainab Ramadhan, fasulu kama hii ilifanya mashindano, masomo yao ni 8 na wanafunzi watatu wakashikilia namba 1 kwa kupata max 800 bila ya kupoteza hata max 1. Naye ni Zainab Ramadhan, Almaida Mubarak, Zulfa Hassan. Zulfa Hassan Chai. Zainab Ramadhan ndiyo huyo. Almaida Mubarak, Almaida tatu. Zulfa Hassan na Almaida wote wamepata max 800 bila ya kuacha hata max 1. Wa pili ni Zuhaina Muhammad. Muhammad alipata max 798 akapoteza max 2. Zuhaina Muhammad. Tu ni Nasra Salim. Nasra Salim alipata max 767 akapoteza max 3. Nasra Salim. Tukiendelea na Tamhidu Sughra. Tamhidu Sughra aliyeshikilia nafasi ya kwanza ni Salma Taura. Salma Taura alishikilia nafasi ya kwanza kwa maksi 1082 akapoteza maksi 18. Ndugu yangu Ustadh Sayyid Ali, tafadhal wazawadishe wanafunzi wa Tamhid Sughra. Wa pili ni Asma Salim. Asma Salim alishikilia nafasi ya pili kwa maksi 1075 akapoteza maksi 25. Na watatu ni Mwanasiti Salim. Mwanasiti Salim Omar Chai alishikilia nafasi ya tatu kwa maksi 1072 akapoteza maksi 28. Shukran al-akh Sayyid Ali. Ustadh Omar Nyambo kutoka Mnarani, karibu wazawadishe wanafunzi wa Tamhidul Kubra. Aliyeshikilia nafasi ya kwanza katika Tamhidul Kubra ni Omar Ibrahim. Omar Ibrahim Omar alipata maksi 1073 akapoteza maksi 27. Omar Ibrahim. Wa pili ni Rashid Uthman. Rashid Uthman alipata maksi 1061 akapoteza maksi 39. Na watatu ni Halima Suleiman Taura. Halima Suleiman Taura alipata maksi 1049 akapoteza maksi 51. Shukran al-akh Ustadh Omar Nyambo, jazakallahu khaira. Ningependa nimwalike ndugu yangu Chief Juma ambaye pia ni mzazi awazawadishe wanafunzi wa Faslul Awwal. Chief Juma. Aliyeshikilia nafasi ya kwanza ni Salim Khamis Badi, alipata max 1265 akapoteza max 35.
Salim Khamis Badi. Wa pili ni Sumaiya Salim. Sumaiya Salim alipata maksi 1245 akapoteza maksi 55. Sumaiya Salim. Na watatu ni Hafsa Hussein. Hafsa Hussein alipata max 1241 akapoteza max 59. Shukran Bwana Chief. Ningependa kumwalika Ustadh Suleiman ambaye pia ni mwanaharakati tunayeshirikiana katika harakati nyingi, japokuwa huwa hapendi sana tumtangaze tumtaje, lakini mashallah Mungu amzidishie kwa harakati zake, awazawadishe wanafunzi wa Al-Faslu Thani. Wa kwanza katika faslu thani ni Zuwaina Juma. Zuwaina Juma alipata max 1099. Zuwaina Juma alipata max 1099 akapoteza max 101. Huyu mwanafunzi yuko high school form 1, lakini ana juhudi, anakuja madrasa siku ya Jumamosi saa 8, Jumamosi asubuhi anaenda tuition, akitoka mchana kwa sababu yuko hapa maeneo Mnarani Secondary, anakuja madrasa. Jumapili anakuja madrasa, na wakati wa likizo pia anakuja madrasa, na ameamua kusoma madrasa, na alijiunga mwaka juzi madrasa akiwa yuko vile vile, na bado ameamua kuendelea. Kwa hiyo wale wazazi ambao wanasema njia mbili hazishikiki, huyu ni mwanafunzi ambaye yuko high school na yuko madrasa, na leo hivi hapa mbele ameshika nambari ya kwanza katika darasa lao, ameshinda wale wengine ambao kwamba wanakuja madrasa kila siku. Sasa wewe ambaye mtoto wako yuko high school ama yuko darasa la 6, yataka kwenda junior secondary au darasa la 8, darasa la 5, wamwachisha madrasa eti kwa sababu afanye vizuri shule, jiulize, je, uko katika njia ambayo kwamba ni sahihi? La maajabu, wale wanafunzi waliosoma ile Qur'an, wale wanafunzi walikuwa wamesoma hapa madrasa, walikuwa high school, wamemaliza high school mwaka jana, wanatarajia kuendelea na masomo yao, lakini katika hafla ya leo ndio walosoma kisomo cha Qur'an, mwanzo wakafungua na Qur'an na mwisho wakafunga na Qur'an. Je, kuwa high school ndio tuwe wajinga na dini yetu, tuwe wajinga na kitabu chetu cha Qur'an, tuwe wajinga na sheria zetu za dini? Hilo ni alama la swali. Jiulize wewe mzazi, jiulize wewe mtoto ambaye kwamba Qur'ani bado huifahamu, lakini washikilia kwamba wewe utakupanda. Utapanda vipi ukiyashikilia maneno aliyozungumza Dr. Abdul Latif? Wa pili, Sauda Isa. Sauda Isa alishikilia nafasi ya pili kwa max 1079 akapoteza alama 121. Huyu ni katika wanafunzi waliofanya mtihani mwezi jana, klasi cha 8, na anakuja madrasa na anaenda skuli na walillahi alhamdu anafanya vizuri. Watatu ni Mubarak Ismail, alishikilia nafasi ya tatu kwa maksi 1018 akapoteza maksi 182. Naam, shukran al-akh Suleiman. Kwenda al-faslu thalith, nitamwalika ndugu yangu rafiki yangu Ustadh Abdallah Ali kutoka Makina. Alifanya juhudi yote kutoka Mackinnon Road mpaka akafika Majajani kwa sababu ya la ilaha.
illa Allah. Jiulize wewe ulioko hapa mtaani na hukufika. Alitoka Makina alikotoka, kakata safari zote, dhiki zote, afika katika hafla ya Majajani. Wewe uko hapa kuwa na mdomo na usifike, jiulize swali hilo. Aliyeshikilia nafasi ya tatu katika fasl thalith ni Nasir Omar Mganga. Nasir Omar Mganga, sio waganga wale wa kuroga, lakini ni jina tu, tusione kwamba ni mganga kweli. Alipata max 1454 akapoteza max 46. Wa pili ni Hamza Ibrahim. Hamza Ibrahim alishikilia nafasi ya pili kwa max 1403 akapoteza max 67. Na watatu ni Isa Mupe. Isa Mupe alishikilia nafasi ya tatu kwa max 1280 akapoteza max 220. Huyu kijana babake si Muislamu, mamake si Muislamu, na yasoma madrasa. Ndugu yake pia ni ustadhi, kaka yake ambaye ni mkubwa, twafundisha pamoja hapa, na babake si Muislamu na mamake si Muislamu. Na baada ya kumaliza darasa la 8 alienda madrasa boarding akasoma, akamaliza, akawa yaendelea na harakati za dini. Tukaketi, akaniambia kwamba ustadhi, nataka kurudi shule nisome. Nikamwambia taban, umri wa kuruhusu na elimu haina kikomo. Hivi sasa amejiunga high school, yuaendelea kusoma. Mwaka huu amemaliza form 1, mwaka ujao ni form 2, na yeye ni ustadhi wa madrasa. Jiulize wewe ambaye huna haja na madrasa, huna haja mwanao asome madrasa, je, waelekea wapi? Tukiendelea, tamwalika mwalimu wangu Ustadh Salim Badru awazawadishe wanafunzi wa Al-Fasl Rabi. Hawa Ustadh Shami asema Majajani aliangalia kwa wanafunzi wakati akisahisha mtihani, na wanafunzi alikuwa akiwaangalia sana, walikuwa ndio hawa wakati huo walikuwa softali. Tulipokwenda katika ule mtihani, kwanza mimi sikujua kwamba kuna mtihani ambao unaendelea. Kuna rafiki yangu mwalimu mwenzangu alikuwa Mdangarani, Ustadh Salim. Siku moja akanipigia simu, ananiambia Ustadh Muhammad, kuna musabaka wa masomo tunafanya, lakini katika hizi madaris za huku nikiwaambia wasema bado hawajajitayarisha. Kanambia wasemaje? Nikaambia kwani taratibu yake ya nini? Akanambia kuna fomu nitakutumia kwa WhatsApp, uitoe kwa cyber, ujaze, unitumie kwa WhatsApp, niitume inakostahiki. Mimi sikujua ni wapi. Akanitumia kwa WhatsApp, nikaenda kwa cyber nikaitoa, nikasoma maelezo yake. Baada ya maelezo nikaita kikao na walimu tunaoshirikiana, nikaambia nimepata habari kadha wa kadha wa kadha, lakini mimi nina rai ili hawa watoto kwamba wachanuke, tusikae tu mashambani, twendeni ili waone yale wenzao kule mjini wanaoyafanya. Wakirudi hapa watapata ibra na elimu ya kuweza kuharakika. Wakanambia ustadhi, hilo si jambo baya. Tukaandika majina na tulipomaliza tukaita wanafunzi, tukaambia kuna mtihani ambao tutakwenda kufanya Malindi siku kadhaa, kwa hiyo fanyeni muraja, twende ili mwende mfanye huo mtihani. Na watoto wakasema taban ustadhi, tutalifanya hilo jambo ambalo pia mimi niliponifurahisha. Baada ya kwenda katika mkutano kuchukua zile karatasi, nikakuta watoto hawa, wa kwanza alitoka Malindi Madrasatu Rahma, wa pili akawa ni wa Majajani, wa tatu ni wa Majajani na wa nne ni wa Majajani. Na yule wa kwanza wa Rahma ya Malindi alimpita kwa maksi 2. Kwa hiyo ni dalili angeteleza yule wa Malindi, hawa wa Majajani wote wangekuwa wametanguliwa wakashika msururu, na kule Malindi wakawa ni wenye kubakia kule nyuma. Tuwaombea Mungu, Mungu awazidishie fahamu Inshallah waweze kuifahamu dini na dunia, na kesho waje waendeleze harakati hizi za dini. Hivi sasa wako faslu rabi. Katika hii faslu rabi, wa kwanza aliyeshikilia nafasi hii ya kwanza ni Harun Othman Rashid. Alishikilia nafasi ya kwanza kwa max 1358 akapoteza max 42. Na wa pili ni Abdushakur Muhammad Maro. Abdushakur Muhammad Maro alishikilia nafasi ya pili kwa max 1311 akapoteza max 99. Na watatu ni Hassan Hamadi. Alishikilia nafasi ya tatu kwa max 1272 akapoteza max 128. Na wanafunzi katika masomo yao wanafukuzana hivi kama ambao ni mapacha. Mmoja akiteteleka kidogo yule mwingine anampita. Na hivyo ndivyo wanavyosoma katika maisha yao kuanzia alfaslu thani mpaka hivi sasa wako alfaslu arabi. Naam, tukimalizia fasli yetu ya mwisho ambayo kwamba ni alfaslu khamis, na katika madrasa yote hii ndio fasli ina mashakili yake. Wanafunzi ni wawili, walikuwa watatu, mmoja akawa amekuwa amelingana na ustadhi, amehitimu, basi alhamdulillah, akwambia ustadhi, baki na madrasa yako, acha mimi niangalie maisha ya mbele. Tukabaki na wawili, mmoja yuko junior secondary na mmoja amefanya mtihani wa darasa la 8. Hapo pia kuna dalili kwamba huenda mwakani hawa nao kuna wasiwasi, huenda wakafanya nini, wasipatikane madrasa. Na hii ndio mitihani ambayo kila siku madrasa zetu zinafanya nini, zinarudi nyuma. Ukiwabeba huko nyuma, ukiwaleta hapa ndio waangalia nataka nifike, ndio unarudi tena unaanza. Na changamoto ni kwa wazazi, matatizo ni kwa wazazi. Mara nyingi tuna ile fikra ya kwamba ukisoma madrasa utakuwa maskini, kwa hiyo niwache madrasa usome shule ili uwe tajiri. Matatizo tunayoyapata ndio yale yaliyozungumzwa na wale wanafunzi ya kwamba wengi katika vijana wao sasa wamekuwa ni watu wa kula mgoka almaarufu jaba. Na ukienda katika maskani zetu utakuta vijana wetu kuna hatari hata wajukuu kukosa. Hivi kuna hatari hata wajukuu kukosa pia, ama tutakuwa na wajukuu fotokopi, sio wajukuu halisi. Kwa hiyo wazazi, tufungueni macho, tuangalie mbele na tupambane na hali kama hizi, na suluhisho ni kama naibu wa chifu alivyozungumza, ni tusimame katika dini na watoto wetu tuwasimamishe katika dini, tuwasimamishe katika amri ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah tamwalika ustadh wangu Ustadh Adam Said Barisa awazawadishe wanafunzi kama hawa. Wa kwanza alishikilia nafasi katika darasa hili ni Saudi Saleh ambaye amepata maksi 1028 akapoteza maksi 372. Nikasema hili darasa lina mambo yake, ni wachache na mambo yao ni machache, wana juhudi, lakini ni challenge ambazo tuko nazo. Tuwaombea Mungu azidi kuwaongoza na afungue fahamu zaidi inshallah. Wa pili na wa mwisho ni Zulfa Hussein. Zulfa Hussein ameshikilia nafasi ya pili kwa maksi 943 akapoteza maksi 457. Hapo ndipo tumehitimisha zawadi za fusul kwa madrasa ambayo kwamba tunaifundisha Madrasatur Rahma, ambayo tuiombea Mungu izidi kukua na izidi kunawiri tukiwa tupo na tukiwa hatupo, kwa sababu harakati kama hizi ni ziendelee. Ndugu zangu katika imani, hapa kuna zawadi zingine. Kuna mwanafunzi Zulfa Sheikh. Madrasa imemzawadi mwanafunzi huyu kwa sababu huyu mwanafunzi amesilimu. Amesilimu mwaka huu na akaamua kusoma madrasa. Akawa na challenge kubwa nyumbani, lakini mbali na challenge ambazo anazipata, mara afanyiwe kadha kadha kadha, lakini asema bado nitasimama na kusoma madrasa. Yuko tayari alale njaa, yuko tayari aende alime, akimaliza kulima akimbie wapi? Madrasa. Na hivi sasa alhamdulillah ameanza alif na sasa yuko juzu amma. Ni mwanafunzi ambaye ana juhudi, na tuomba Sheikh Shami pia tuna wanafunzi hapa ambao wana moyo wa kusoma dini, ikiwa nafasi ziko inshallah, banina na banati waende inshallah. Shukran jazila inshallah. Takbir, takbir. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao mwataka kwenda boarding, mmemsikia shekhe letu asema wakati mkitaka nafasi ziko bure na wanafunzi hawa watasoma bure. Rahma, Rahma atasoma nini? Bure. Niwashuhudishe hilo. Kuna mwanafunzi tumempeleka kabla ya Dhulhijja, Idi ya Dhulhijja kwa wiki mbili au wiki moja, nikampigia simu Sheikh Shami, nina mwanafunzi ataka kwenda madrasa kusoma, anaambia twalipisha, lakini huyu mwanafunzi maadamu yatoka hapo Rahma anunuliwe godoro, net, alipe na pesa ambayo itamsimamia matibabu 2000, fee tutamsimamia asome bure hadi atakapomaliza. Takbir. Na hivi sasa huyo mwanafunzi bado yasoma katika madrasa ambayo kwamba anasimamia Sheikh Shami, na akaniahidi ya kwamba ikiwa pia kuna banat, iko madrasa ya banat, na alhamdulillah pia wako, tutawasiliana inshallah waweze kujiunga na hiyo boarding. Na wazazi mwasikia, Rahma mumebahatika, Rahma mumetunukiwa. Ukichezea bahati, ukichezea bahati. Naam, nitamwalika ndugu yangu Ustadh Ali kutoka Jaribuni amzawadishe mwanafunzi huyu inshallah. Kuna mwanafunzi mwingine kwa jina Omar Ibrahim, Omar Ibrahim ama Omar Ibrahim Viraka. Huyu kijana pia amekuja madrasa, naambia ustadhi, nataka kusoma madrasa, lakini kama ujuavyo wazazi wangu si Waislamu, na hapa kuna kitu kidogo chahitajika. Tukaambia madrasa itakusimamia bure, na kwa lolote pia mbali na hali zetu tutasaidiana ili usome. Na anakuja madrasa kutoka siku aloanza mpaka leo. Madrasa ikaamua kumpa zawadi, kesho akibeba vitabu vyake atie kwa bag, asibebe kwenye mfuko au kwamba umenunuliwa mkate au mfuko wa mkate. Hapa kuna kijana amezawadiwa na madrasa, Abdurrazak Salim. Huyu kijana madrasa imemzawadi kwa sababu yeye atarauka asubuhi na kakake aswali alfajiri, ashavaa uniform yake na baga yake ya vitabu. Akija anaswali fajri, akishamaliza atabakia hapa mpaka wakati wa madrasa saa 12 ikifika, kwa sababu nidhamu yetu ya madrasa kuanzia Tamhidul Kubra wanaanza masomo saa 12 na dakika 40, na wale kuanzia faslu thalith kwenda juu wanaanza masomo kuanzia saa 12 na dakika 20, saa 12 na nusu. Hiyo ndio nidhamu yetu ya masomo. Haijalishi unaishi wapi, unaishi wapi, kwa sababu ikiwa shule twaenda, madrasa pia ni tufanye nini? Tufike. Na alhamdulillah huyu kijana anakuja alfajiri, anaswali, akishaswali anabakia madrasa mpaka wakati wa klasi ufike. Madrasa ikaamua kumpongeza ili aendelee na juhudi kama hizo, na tunamuomba asiweze kurudi nyuma. Kuna mwanafunzi mwingine Abubakar Juma. Abubakar Juma ni mwanafunzi aliye na juhudi, lakini Lakini ana mtihani, tunamuomba Mwenyezi Mungu amwafu na mtihani kama huo. Kidogo bongo lake ni wanasema wazungu ni slow learner, lakini ana juhudi sana ya kufika madrasa, na ukimkosa madrasa labda ana matatizo. Madrasa ikaamua kumzawadi, na tunamuombea Mungu na tuwaomba mashehe zetu pia wawaombee Mungu, inshallah Mungu awafungue zaidi waweze kuifahamu dini inshallah. Hapa kuna zawadi ya mwanafunzi mchanga zaidi katika madrasa, Rahma Ismail. Rahma Ismail, huyu mwanafunzi mama yake tulimfundisha hapa. Rahma yuko wapi? Rahma Ismail. Rahma huyu ni mwanafunzi mchanga zaidi katika madrasa, na akiletwa lazima afungwe pampas, maana mambo yataharibika. Lakini kutoka siku ya kwanza imekuwa ni challenge. Kija ataka kurudi, bibi bibi bibi, abidi tumfungie mlango. Baada ya wiki moja amezoea, akija anacheka, anakimbia kwa ustadhi, akija kwanza aje akusalimie ndio aende madrasa. Na siri iliyoko, ana miezi tu miwili na nusu, lakini ana juhudi mpaka mama yake anashangaa yale machache ambayo kwamba anayashika, anadondoa moja moja. Madrasa pia ikawa ni yenye kumzadi. Kuna mwanafunzi ambaye yeye ameanza madrasa akiwa na mwezi mmoja, ameanza madrasa akiwa na mwezi mmoja, ni katika mwanafunzi wa walimu wetu. Mama yake alibeba mimba yake akiwa yuko madrasa, alimzaa mwezi wa kwanza. Baada ya kumzaa akaja naye madrasa, akaanza kusikia sauti za Qur'ani na hadithi na sera. La ajabu, alipoanza kuzungumza, yeye hupenda anakaa pale nje acheza na mchanga, lakini ukikaa naye ukimwambia kumatra, atakwambia pera, ambatun atakwambia embe, ananasun atakwambia nanasi, lakini hamsomei kila mtu. Hiyo ndio elimu yake alionayo, na si mwingine ni Suleiman Khamis. Suleiman Khamis. Suleiman Khamis ndio hata alia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwafungua inshallah na azidi kuwapa nguvu. Hapa hizi zawadi naomba shekhe langu Shami ndio azitoe, ni zawadi za walimu, na zawadi hizi zimetolewa na wazazi, lakini wazazi wamesema mbali na kwamba sisi tumezitoa zawadi hizo, tuomba siku hiyo pia tuzipongeze, tuzisindikize kwa walimu wetu. Kwa hiyo nitamwachia ndugu yangu Ustadh Swaleh amalizie kipande hicho. Baada ya hapo ni adhan, baada ya adhan ni swala, baada ya swala tutaelekeza mielekezo ambayo kwamba itakuwa ni yenye kufahamishwa, na baada ya hapo itakuwa fantashiru fil ardh wabtagu min fadlillah.
Naam. Naam. Nafikiri hapa kitu kilichopo ni wanafunzi wamezawadiwa. Wamezawadiwa sana. Kwa hiyo pia kuna zawadi za walimu, lakini hizi zawadi za walimu hazitoshi. Haya yaliyofanyika hapa ni makubwa zaidi, mashehe wameyasema hapa. Sheikh Shami ameyasema na wengine wote wameyasema, ni makubwa sana ambayo kwamba yamefanyika. Kwa hiyo hizi hazitoshi, hata ukizishika hivi, hata ni zawadi ya mwalimu. Hii si zawadi ya mwalimu, hii ni kama tu kumtia nguvu, lakini basi alhamdulillah. Ombi letu inshallah tutawapa hizi zawadi walimu kama ilivyoashiriwa, atakayezitoa ni Sheikh Shami. Alafu pia tungeomba pia kwa vile hazitoshi, wazazi wamesema watazisindikiza, basi zisindikizwe kwa kile ambacho kwamba Allah atakuwa ni mwenye kujalia mtu inshallah. Shami nafikiri utasimama inshallah. Alafu kuna hao walimu wazawadiwa. Na mmoja hebu aje msichana kule atusaidie inshallah. Sheikh Shami amesindikiza na hii pesa kubwa ya Kenya. Yaani hii ndio pesa kubwa ya Kenya, ndio hii hapa. Amesindikiza Sheikh Shami. Hebu naomba sinia kama niko karibu hapo. Ama na kule kupelekwe sinia mara moja. Dakika chache jamaa, tuna njaa. Mimi naongea tu hapa lakini nina njaa kweli kweli. Wapishi huko. Hebu fanyeni haraka. Andaeni huko. Hebu leteni kitu chochote haraka haraka. Inshallah taala tutamuita kitambo, taratibu hizo zinaendelea. Tutamuita Sheikh Mudir, msimamizi wa markazi hii, Ustadh. Peleka kule dada, nenda kule kwa kina mama kote kule. Ijae hilo Tuongeze na la pili, sawa? Hii kwa wanaume huku. Ustadh Muhammad Ali, Ustadh Abdul Mupe, ambaye ni yule ambaye ametangazwa hapa kwamba wazazi wake baba mama si Waislamu, na yeye amesaidia pia na wadogo zake ambao ndio hao wametajwa hapa, wamepewa zawadi, walikuwa wanasoma hapa. Shekhe, wazazi si Waislamu, lakini huyu acha mwacheni hivyo hivyo tu. Na ndio huyo aliambiwa shanza form 1 anaenda form 2, ameamua kusoma kupona, kufa kupona, soma. Inshallah. Inshallah Sheikh Shami atatoa hizi zawadi za mustadha, apeane kijana awe ni mwenye kupeana kwa mustadha wetu. Ustadha Habiba ambaye kwamba ni ustadha wetu hapa vile vile. Ustadha wetu Aziza Saleh na ustadha wetu Rahma ambaye kwamba naye ni katika walimu wetu hapa, maustadha wetu inshallah. Hebu kufanywa haraka. Alafu na nyinyi wanafunzi nyinyi mumepewa zawadi nyingi, yani hizo mlizopewa msipunguze. Hebu lete swali lingine hapo haraka haraka jamaa, msipunguze hizo. Yani hivyo mlivyosoma amuoni jamaa, yani hizo zote mtaka mchukue pekee yenu. Hebu lete swali hapo, ama sinia, lete sinia hapo ndani. Hebu fanyeni haraka, shekhe lete. Chelewa chelewa. Shekhe, hakuna kitu kingine, kitu cha kutilia flus, hela. Lete. Wewe hiyo wanafunzi punguzeni. Punguzeni hapo hizo mmepewa haraka haraka hapo. Kila mtu aweke hapo. Fanyeni haraka. Hizo mmepewa punguzeni, nyingine mweke hapo. Zawadi usiweke, weka hizo. Begi lako usiweke hapo. Wakina mama huko tuomba dakika 5 tu, tuna njaa. Fanya haraka, fanya haraka. Tembea tembea dada, uweke hapo. Na hapa mshapitishiwa sinia hapa. Ama kwenye sinia chakula ama sinia. Mashaallah. Tufanyeni haraka kidogo kwa sababu ya wakati ndugu zangu. Sasa wacha tumalize. Tumalize taleta nani. Wewe yule msichana amepeleka twari kule. Ameregesha. Masha. Naam. Dada, fanyeni haraka kuna mama zetu huko inshallah.
Nini haraka kidogo tuwangoja ninyi. Wanafunzi, lete lete hiyo kama ushamaliza. Mashaallah, asante.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.